Draw ya hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB ama kombe la FA imekamilika huku vigogo 8 waliofuzu hatua hiyo wakibaini wapinzani wao. Timu zilizofuzu hatua ya robo fainali ni Namungo, Geita Gold, Tabora United, Coastal Union, Ihefu, Azam FC, Mashujaa pamoja na Wananchi Young Africans. Mabingwa watetezi ambao ni Yanga wamekutanishwa na Nyuki wa Tabora United, huku wanalambalamba Azam FC wakipewa Namungo FC yenye maskani yake Ruangwa mkoani Lindi. Wagosi wa Kaya Coastal Union watakuwa na kibarua kizito dhidi ya wachimba dhahabu wa Geita, Geita Gold, wakati Ihefu FC ambayo hivi sasa inaitwa Singida Black Stars wakipewa mfupa uliowashinda Simba Sports Club ambao ni Mashujaa FC. Draw kamili iko kama ifuatavyo. Young Africans atakipiga dhidi ya Tabora United, Azam FC atakipiga dhidi ya Namungo FC, Coastal Union atakipiga dhidi ya Geita Gold, Ihefu Football Club atakipiga dhidi ya Mashujaa Football Club. Mchezo wa robo fainali inatarajiwa kuchezwa kati ya Mei 2 au 4 mwaka huu wa 2024. Mshindi kati ya Yanga pamoja na Tabora United atachuana na mshindi kati ya Ihefu dhidi ya Mashujaa kwenye hatua ya nusu fainali, na mshindi kati ya Azam FC dhidi ya Namungo atakutana na mshindi kati ya Coastal Union dhidi ya Geita Gold kwenye hatua ya nusu fainali. Hii ndiyo draw kamili ambayo imetoka leo hii baada ya kuchezeshwa live kupitia kituo cha Azam TV, na tumeshuhudia draw hii ikipangwa vilivyo kabisa, na timu hizi ndo ambazo zilikutana, na sasa tutarajie kuona michezo hii ikiunguruma kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5. Niambie sasa, mpaka hapa chama lako linakutana na nani?